Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza hapa kuposti hii ni video akiwaambia watu kwamba leo wakutane pale viwanja vya Leaders, kutakuwa na show yake. Sasa issue sio hilo tangazo, ila issue ni comment za watu ambazo wamekuja kudondosha hapa baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hii video.
Hello guys, we've landed back in Dar es Salaam safely. Tukutane baadaye kwenye Bata la December Leaders Club. Leo kiwanja ni kimoja, Leaders Club. Everybody, I'll be performing.
Kama huyu hapa anasema kwamba pole sana mama, huyu ni Baba Levo. Zuchu akaja akamjibu kwa kumwekea emoji za love kwa sasa kwamba you are bigger than this. Huyu simba wenu hafai. Anasema mbona akugeuzi kwamba mbona akugeuzi stra next year, hiyo Wasafi historia ya history kwako. Sijui ana maana gani huyo by the way. Yakasa pia kwamba Baba Levo, wewe nawe baba tafuta kazi hata ya kuuza skanka. Anasema kwamba utawaramba watoto wadogo makalio mpaka lini mzee? Yakasa kwamba Baba Levo akili ni bure haki. Mafansi ndio wanafanya Diamond Platnumz kuwa star. Bila mafansi si kitu. Hizi fight with Pozze angeweka kando na atuburudishe sisi mafans. Kwa sasa kwamba mama yetu anachoka sana, Baba Levo bado majukumu ya kifamilia yetu. Baba naye atake mazagamuano. Anasema walai baba akileta manyokanyoka lazima tuondoke na mama yetu. Yakasa pia kwamba Baba Levo msilete ujinga Kenya tena, ujinga hatutaki. Anasema kwamba Pozze for life. Huyo sijui Simba ujinga wake apeleke kwa Pididi huko. Kwa sasa kwamba mkanye bwana wako Zuchu. Anasema asilete tabia za Pididi Kenya, huku tutamchapa hadi huyu akaja akasema kwamba na tena asilete kabisa, apewe tu taarifa kwamba Wakenya tunapigaga mpaka viongozi wa nchi yetu. Kwa sasa kwamba rudi mama huko vitani kwa magaidi, yamezoea vita na kuchukia waliofanikiwa. Kwa sasa kwamba anaona unataka kupigwa wewe pamoja na wajomba zako. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema stop playing TZ songs in Kenya. Huyu akaja akasema pia kwamba are you the president of Kenya? Kwa sababu kwamba kwani wewe ni rais wa Kenya? Huyu akasema kwamba unaongelea watu, pole sana. Kwa sababu kwamba who told you Tanzania songs needed to be played in Kenya? I mean Kenya. Anasema kwamba ni shobo zenu tu wenyewe. Nobody need kwamba nobody need you. Yakasema pia kwamba kwanza hazibambi, mnalia sana. Kwa sababu kwamba Zuchu wa Kenya wasikutishe bwana, hawatuwezi kwa chochote kile, wifi yangu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema wewe tena. Kwa sababu kwamba unaomba ukoo, una maana gani huyo? Yakasema pia kwamba niko na okay. Kwa sababu kwamba hamna comment ya maana huku chini. Zote nimeshakizikagua. Yakasema pia kwamba mmemfanyaje Willy Paul watu jamani? Kwa sababu kwamba Willy Paul yeye ndo mjinga. Kwa sababu kwamba muone msichana mshenzi waita nani mjinga. Yakasema kwamba sending my Kenyan love to you Zuchu. Anasema kwamba forever anytime my top artist of choice. Yakasema kwamba Zuchu nampenda sana D-Voice sana tu, silali kwa ajili yake, na tangu juzi ananiambia kitu kwamba na tangu juzi ananiambia kitu yangu haifiti, hanitaki. Kwa sababu kwamba acha ujinga wewe. Kwa sababu wacha ujinga na shobo. Kwa sababu kwamba nani kamshobokea mwenzake hapa? Wewe dada unanitaka sio bure. Unaniandama sana hizi ni pande za Tanzania. Wewe unafanyaje kwenye peji za Watanzania kama sio shobo mpauko? Wewe ushaniona kwenye peji za Wakenya? Hebu punguza kielele, sikupi kiki. Unajiita mbea wa Kenya.
Alafu una followers 300 wote umewafollow, kwamba watu wote uliowafollow umewafollow wa Tanzania. No. Jamani hapo wameanza kutukanana. Yakasema pia kwamba isee page OG ipo kwa Saudia. Unadhani mtu Mkenya pure? Kwamba unadhani mtu Mkenya pure. Huyu akaja akasema pia kwamba tukuone unaenda tena Kenya tutakuvunja miguu. Anasema kwamba pambana huku huku Tanzania kwetu. Do, anamwambia Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba mnasemaje huyo? Nauza nguo jamani, traki kama za Zuchu zote zipo. Kwa sababu kwamba anahitaji mkaka wa kuseksi naye. Anasema kwamba ila tusiwa wapenzi. Yakasema pia kwamba no love lost. Kwamba no love lost. Kwa sababu kwamba huku Kenya bado wanapigana vita, kwamba huku Kenya bado wanapigana vita haziko. Anasema eti Pozee na hana hata show yoyote after the scandal. Anasema kwamba Mondi ako Paris for work, Zuchu ako na show, Rayvanny ako na show, Willy Paul ako na warembo. Anasema kwamba me I will support good music hata kama itoke Sudan. Kwa sababu kwamba so mafansi wake wa Kenya to suffer, kwamba so mafansi wake wa Kenya to suffer cause Diamond Platnumz wanted to show Pozee he is a star. Kwa sababu kwamba Zuchu wa Kenya tunakupenda sana, remember that. Kwa sababu kwamba Wakenya wagani, jiongelee wewe peke yako nyo. Kwa sababu kwamba sasa unalia nini? Kwa sababu kwamba funga hiyo kitu we bikra. Kwa sababu kwamba acha makasiriko, sisi tuko online family. Kuna verse yako katika wimbo wako Wale Wale inasema kwamba ulivyonipiga juju ulidhani nitagwaya, hukujua nina Mungu. Nimeangalia video yako ya wimbo wa Antena, sasa nilikuwa nina maswali. Hivi wewe kweli una Mungu au ni unafiki tu? Anasema kwamba kwa mavazi unayovaa du. Anasema kwamba anyway, ila sio mbaya kwa maana dunia hii ina mwisho. Yakaja akasema hebu toka hapa bwana, acha kumposia mtoto wa watu bure.